Kwenye maisha yako. Nisikilize, kwa wale vijana wa kiume, unachumbia mtu na kuacha tu, kama huwezi acha kabisa. Hawa wasichana wanalaana sana kwa sababu unawaumiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanasema tuangalie ndoa yake itakuwaje, si ameniacha, si alijitambulisha kwetu. Na wewe binti, kama wewe unamyeyusha kijana, uache leo, achana na watu. Bwana Yesu asaidie sana. Watu wengi sana hawasogei kimaisha kwa sababu wanajihusisha sana na mambo ya watu kuliko ya kwao. Wanataka kujua habari za watu tu, wakati za kwao zinawashinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Laana ya Mungu shetani haiingiliaki. Huu mwaka usikubali milango yako ikafunguliwa, usifunge tena, rekebisha njia zako. Kwa hiyo wakati Mungu anaenda kukufungulia milango yako, hakikisha hii milango isiwahi kufungwa tena. Bwana Yesu asaidie sana. Kinachotakiwa ufanyeje ni kurekebisha njia zako. Hakikisha hilo. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Geukia neighbor, mwambie rekebisha. Mwambie rekebisha siku ya leo. Mwambie wakati Mungu anaenda kukufungulia milango yako, usikubali hiyo milango ikafungwa tena. Mwambie rekebisha haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, kuna mmoja atafunguliwa milango hapa leo. Kila mlango ambao umehitaji Mungu aufungue ataufungua leo, lakini rekebisha. Bwana Yesu asaidie sana. Ili nini? Adui asije akaendelea kuweka kambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, ninaomba mapatano na wewe saa hii kwa ajili ya utukufu wako. Yesu nisaidie. Amen. Mtu mmoja apate amani ya Kristo hapa, apate amani ya Yesu hapa. Ukipata amani ya Yesu utaishi katika furaha yake. Kuna mtu anaelewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Sema kambi yoyote ya adui iliyonifunga miaka mingi, leo nafungua malango yangu ya baraka, ya amani. Yesu ananifungulia amani ya maisha yangu. Amen. Yesu akupe amani roho yako mahali popote ulipokosa amani, Yesu akupe amani. Bwana Yesu asaidie.